A president is coming that will arrest former presidents.
Ni nini?
Hebu msikilize.
Rais accounts zake
Na ninge challenge presidents, ministers, fungueni account zenyu kama hamuna siri.
anataka kuambia president, rais, kila mtu afungue accounts zake za benki.
Lakini ile ukora inaendelea Kenya. Hebu mnisikilize, mtakumbuka haya maneno. Hiyo ukora imekwisha. Iko rais anakuja.
The things that are going on,
Maneno Kenya itatengenezwa.
a president is coming.
Waizi wote watafungwa. Mimi nawaambia, mkumbuke haya maneno.
A president is coming that no corrupt men will remain.
Mungu ndio anatengeneza watu.
For the Lord makes men.
We can't go on like this in Kenya.
Hatuwezi endelea hivi Kenya.
11 billion imepotea. 20 billion imepotea. Nyinyi mnajua bilioni ni nini nyinyi?
11 billion lost, 20 billion lost.
Mnajua what is 1 billion?
Je, mnaelewa billion ni nini?
A president is coming that will arrest former presidents. Hebu msikilize.
Rais anakuja ambaye atawashika president waliopita.
Huyo rais anakuja.
Rais yuaja.
Mtu yoyote ameiba shamba ya Wakenya, mtarudisha, mtairudisha.
Everyone who has stolen land for Kenyans, they are going to refund.
Hatuwezi kushinda hivi. Huyo rais anakuja. Na najua mnacheka huko nyuma.
A president is coming.
Ah, kaka anatuambia hatuna shida.
A president is coming.
Nimezoea kuchekwa na kila wakati nachekwa na proof point. Mimi ndio wa mwisho kucheka na kuambia ukweli.
He's used to that route. Many times he's the last one to laugh.
Na sicheki juu yangu sababu ya Yesu Kristo.
He don't laugh because of himself, but the Lord makes him laugh.
Wajinga ni wale wanamkataa. The Bible says a fool says in his heart. Mjinga anasema kwa roho yake hakuna we mjinga tayari, lakini mwerevu
You are a fool if you don't want Christ.
ni yule anaamini Yesu na anaamini Mungu yuko na anatengeneza watu wake.
A wise accept Jesus Christ and believes that he's there.
Nitasema the last thing.
Anasema cha mwisho
Hapa bunge, I am the official pastor bunge la wananchi.
here in parliament,
Mimi nitakuja hapa.
yeye ndiye mchungaji wa hapa bunge la wananchi.
Najua nakuja hapa
He will be coming here
sababu nimeangalia nikaona hata nilete pikipiki tofauti yangu na wengine ni gani?
because he has checked and thought even if he brings a motorbike, there is no difference.
But if we can, tunaweza kuunganisha kama milioni 10 ama milioni 5. Nyinyi hamjui nini nawaambia?
He has checked and said if we bring 5 million, 10 million all together,
Mmezoea waongo tu. Na sipeani kama ile naona mlipewa sijui 1 million mnanyongana hapa. Sasa 1 million na ni sijui ni ukweli ama ni uongo.
he's not willing to give you 1 million people are killing each other.
Kama unataka kusaidia watu, saidia watu kwa ile njia inafaa.
If you are willing to help people, help people in the right way.
Sasa ukileta milioni 1 upee mtu, si watapigana? Tumia akili.
Use your brain.
If you want to help people, do a project.
Kama unataka kusaidia watu, leta mradi.
Otherwise wewe ni mko. Unataka tu watu wapigane. Ukipea mtu milioni, una expect hao watu wote wataipata aje?
You just want people to fight. If you give one person 1 million, how do you expect all of them to share?
Si ni vita unaanzisha?
You are starting a fight.
Mimi sijakuja vita. Na hebu niwaambie, hebu mnanisikiliza?
He's not here for a fight.
Mimi sitapeana pesa ati ndio munisikie, msinisikie.
He's not going to give money so that you can hear him.
Mimi sio wale watu ati tukimaliza hapa tunakupea 50 bob. Sasa hiyo 50 bob imekusaidia nini? Umeenda choo. Si utaenda choo na ishe.
Will 50 bob help you?
Mimi naongea kuhusu miradi ambayo itasaidia watu.
He's talking about a project that will help people.
I have been in different nations. Nimeona na macho yangu. Najua kile nasema.
Amekuwa katika nchi kadha wa kadha na anajua anachosema. He knows what he's saying.
Na wakati nilikuwa nahubiri this 31st last year, tarehe 31st, nilitoka kwa huduma ili nikuje kwenyu hapa chini niwahudumie.
31st December, he left his ministry so that he can come here for Kenyans.
Kama utanisikia, utanisikia. Ukiona ni ujinga tunafanya, sawa.
If you hear him, please hear him. If not, it's okay.
Hebu niulize, hawa kidogo nimechukua, nimeonesha kile nasema ama sijaonesha?
The little that he has, has he shown results?
Nyinyi ni Wakikuyu? Nyinyi ni Wakikuyu? Nyinyi ni Wakamba?
Are you Kambas? Are you Kikuyus?
Hapa mko, najua kabila ziko, lakini ile kabila iko hapa yenye sasa inanisikiliza ni gani?
Which tribe is here?
Wajaluo na Walu? Mimi sijui hivyo, mimi ni mjinga, sijui hivyo.
Is he not aware of that?
Si unaona ni vita tunajitakianga tu.
Only that we look for fights.
Msiongee vitu ya ukabila, hakuna mahali inatupele.
Don't talk tribal matters. They are not going to take us anywhere.
Young people, najua wakati inafika na ninyi mnanunuliwa. We nunuliwa tu.
He knows that a time is coming and you'll be bought.
Nunuliwa na hiyo 200 yako, endelea kununuliwa. Siku moja utapata mtu mbaya, hiyo ndio itakuwa mwisho yako ya kuishi.
Just agree 200. One time you will find a bad person and that will be your end.
Hatuwezi jaribu kukomboa watu alafu wewe unarudi. Na najua 2027, na najua 2027 ni sisi tutapigana tu, si ni sisi?
We cannot try deliver people and you go back. And he knows in 2027, he knows that we are the same, same people that will fight.
Ask your neighbor why.
Mbona?
Mtu anaishi Karen alafu unapiga mtu unaweza omba chumvi. Nani mjinga?
Someone is living in Karen and you are busy fighting someone who is your neighbor.
Nimeona Omosh na Nuru sasa wamebarikiwa, si ndio?
You have seen Omosh and Nuru, they are blessed.
Ati wako wanaweza kupatana, si niliwaletanisha hapo? Wewe wacha hiyo maneno yako wewe.
Aliona that they could not come together, but now they can.
Kenya ni yetu sisi zote. Kama we ni mhubiri, Kenya ni si pia mimi nalipa tax.
Kenya is for us. Kenya is ours.
Kwani kukuwa mhubiri haununui chakula?
He's also paying taxes. Is it to say that a preacher doesn't buy food?
Si pia mimi nasikia uchungu.
Also the preacher feels the beat of the economy.
Respect the leaders, but to you leaders it is a shame ya kwamba tunaweza kutumia hawa vijana kufanya politics.
Tuheshimu. Ni vibaya sana that we can use these young people to do politics.
Unanisikia? Where is that woman ambaye alikuwa anaongelesha my wife? Huyo alikuwa anasema sijui MCA yako wapi?
Who is the lady?
Okay, kama hayuko tuendelee. Sasa where is she? Wewe najua na kuna mama alikuwa, kama hayuko tuendelee. Nasema hivi, yako wapi? Now listen to me, sister. Sitasema maneno mingi hapa.
Msikize. Hatasema mengi. He will not say much here.
Wale wamama wako wapi?
They are the women.
Si mko hapa? Hebu kujeni hapa.
The women are here. Please come closer.
Those of you online. Ngoja kwanza, sawa, ngoja hapa. Hebu ngoja. Nikupee mic kama unadai mic kama buda. Utaweza kutoa Kenya natoa ama? Acha hizo. Those of you watching online,
Watu ambao wanatazama,
if you want to help these people,
kama unataka kusaidia hawa watu,
nataka tutafungua account muone kile anasema. Si tu challenge watu?
they are going to open an account.
Si mnasemanga ubiri tu ni wezi, sivyo ndo mnadhani?
They keep saying that preachers are thieves, and many people speak about something that they don't know.
Na ni nyinyi mnaongea vitu hamjui. Mr. President, I want us to open an account called the Bunge la Wananchi Jacaranda account.
Anataka tufungue bank account.
And wacha hiyo makofi, wacha hiyo. And I want to challenge my fellow pastors.
Na anataka kuwapa changamoto wachungaji wenzake.
Pastors, whatever the leaders have not done,
Chochote ambacho watu hawajafanya, wacha wachungaji washikane wafanye kama viongozi hawafanyi.
sisi tushikane tufa. Catholic, Pentecostal, si ni hivyo?
Wakatoliki, Wapentekoste,
Seventh Day. I want to challenge Christians because waliniambia most of them ati mimi nakuja kufanya kazi mbaya.
Seventh Day.
Iko kazi mbaya nafanya hapa.
Many said that he's coming to do a bad job.
I want to challenge people watching online, Christians.
Anawapa changamoto Wakristo wote.
I challenge you in the name of Jesus.
Anawapa changamoto kwa jina la Yesu Kristo, so that these people can see Jesus.
Ndio hawa watu waweze kuona Yesu. The Bible says the things he began to both do and teach.
Biblia inasema mambo ambayo alianza na kufanya na kufunza.
Kufanya. For God so loved the world that he gave. Alifanya kitu. Nataka tufungue account and I want to start a challenge. Na hiyo account haitakuwa na signature yangu. Mnanisikia? Sababu iko mtu hapo ukiangalia social media utaona already anaongea tu like mtu hajui nini anasema.
There is someone already who is speaking
Itakuwa na mtachagua na nitasema hivi, Mr.
without consent.
President, mimi ni mtu tofauti.
He's saying to you, Mr.
Hiyo account ikifunguliwa, ama mnisikii?
President, if they open the bank account,
Huko nyuma msijali, najua ile kitu nafikiria hao watatuficha. Hakuna kitu itafichwa. Hizo account kila mwezi zitakuwa zinafunguliwa publicly, na mimi nitakuwa hapa
there is nothing that will be hidden. Every month the accounts will be read publicly, so that ili tusaidie watu wetu.
so that we help our people. Tuanzishe only 4 projects na mnisikilize.
Ili tuanze miradi minne.
The first project niyo nimewaeleza ya kufanya nini?
The first project ni poultry.
Meat production, una produce nyama inaenda. Project zingine tatu nitawaambia nikirudi sababu ya muda.
The three, he'll keep
Niliambia usiku ikifika ninafaa niogope ama niendelee niogope?
zingine.
Si nyinyi mtanilinda ama mtapiga mtu anakuja kuwasaidia?
Will you fight someone who is coming to help you?
Security. I'm going to show you 3 other projects.
Ataonyesha miradi mingine mitatu.
And I want to challenge Christians all over the world, especially in Kenya.
Na anawapa Wakristo wote changamoto hasa hapa Kenya.
Let us come together and support these young people. Show them, show them. Camera, stop playing.
Sote wacha tuje pamoja na tusaidie hawa wanarika.
Show them, show the people. How that is the only, hii mambo ya kusema Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mtu nimesikia akisema pastor niombee. Mimi sijakuja kuomba peke yake.
Hivi ndivyo tu vya kusaidiana. The pastor is not here to pray too.
Hapo ndio kanisa tunajificha, tunajificha kwa mao. Wakati wa kulipa rent yangu ni kuomba ama nalipa? So maombi peke yake haito.
The time to pay his rent, does he pay or pray?
Tuombe na tufanye kazi.
The duty is to pray and to work.
I'm going to start that project and I'm asking you, Mr. President, popote ambacho utanionyesha shamba ambao uongee kama ni governor ama MP, we are going to set up a project.
Anauliza Mr. President,
Hawa watu wote munisikilize,
tuanze mradi wetu sote.
na kama haitafanyika mjue mimi ni mwongo.
And if it's not going to happen, know that he's a liar.
I know what I'm saying. Someone is saying kuku peke yake. Mi najua biashara inaweza andika watu wote hapa. Mi najua nini nawaambia.
He knows of a project that can employ everyone here.
Sitaki kukuja niwapatie 50. Haya, nikiwapatia 50 alafu
If he gives everyone 50 shillings, then
Sasa nikikupea 100 utakula leo, si ndio? Kesho utafanya nini?
if he gives 100 today, will we continue the same way tomorrow?
Hivyo ndio mnataka? Nitakuwa na tofauti gani na huyo politician?
What is the difference between him and the other politicians?
Mimi sijakuja kuleta pesa hapa na sipeani pesa.
He's not here to give money and he's not going to give money.
Mnanisikia? Ukitaka ufanye nini? Mimi nimekuja kutoa watu kwa shida.
If you want, please leave. He's here to deliver people from poverty.
Na mkinisikiliza hata miezi 3 haitapita.
If you listen to him, if you listen to him, not in 3 months, the place will be delivered.
Mkinisikiliza najua kile nasema.
He knows what he's saying.
I want to have a meeting with all of you. Nimesikia naona huko nyuma you are running for MCA, sijui you are running for member of parliament. Hebu nisikilizeni brother, you are running for MCA na unisikii.
You want?
Wewe brother, brother, excuse me. Huko nyuma ni wewe naongelesha.
I will.
Na you are running for MCA na unisikilizi. And yet you say you follow me and I'm trying to help you.
Unawania kiti cha MCA na humsikizi.
Sasa ile kitu nilikuwa nataka kukupea imekupita sababu usikii.
Whatever he needed to give you, he's not going to come back.
Now listen to me. Mumenikaribisha Kenya tena nikuje niseme jambo lingine.
Have you welcomed here again?
Kama nimefanya makosa kuja mnisamee.
If he's done wrong, please forgive him.
Lakini kama nikikuja hapa itasaidia watu, mkumbuke Yesu ni Bwana.
But if he comes here and help people, please remember that Jesus Christ is Lord.
I want you to go to your leaders, Mr. President. Find me mahali ambacho tunaweza weka program ya sikilizeni na waomba.
Please go to your leaders and look for a place where we can do projects.
Watu wa kuongea negative hautaiwakosa, wachana na hao, we nisikilize.
You will always find people who are talking negative. Please listen to him.
Kama ni hapa watuoneshe mahali, niwaoneshe kitu tunaweza, niwaoneshe project.
If it's here, let them show you a place.
Mnaweza amka asubuhi muende muuze, alafu mrudi nyumbani, kila mtu ako na kitu kwa mfuko.
He will show us a project.
Sababu you see, I'm not a, mimi si MP, mimi si rais, kwa hivyo nafanya kwa uwezo wangu.
Yeah, he's not an MP or a rais.
Usinikompea na huyo, yeye ako na nguvu na ako na budget, mimi si.
He's doing as per his potential.